Anapozunguka nchi nzima, huyu ni executive president, yani ni rais mtendaji, tena anayeteua kila mtu anayeongoza swala la maendeleo ndani ya nchi, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kata. Yani kwa sababu wale wanaoteuliwa kata wanateuliwa na TAMISEMI ambayo ni ofisi ya rais. Na mkuu wa wilaya anateuliwa na yeye, mkuu wa mkoa anateuliwa na yeye. Kwa hiyo katika mazingira ya namna ile sishangai kwamba rais anapozunguka anatembea na mawaziri hawa, kwa sababu hawa mawaziri tume concentrate, tumehodhi mamlaka yote ya kuongoza nchi kwenye sehemu moja. Yaani sehemu moja inaitwa Dar es Salaam au sasa hivi Dodoma. Hata kuchimba matundu ya vyoo kwenye shule ya msingi Kantalamba huko yenyewe yanashughulikiwa Dodoma, yanashughulikiwa na waziri. Yaani hata kutengeneza kabarabara ka kutoka kijiji kimoja kwenda kengine, zamani kalikuwa kwenye halmashauri na kenyewe kakawekwa sijui TARURA, na TARURA ikafanywa eti ni shirika la ni asasi ya kitaifa, yani ni mamlaka ya kitaifa. Yani hata kujenga kibarabara kati ya kijiji na kijiji na kenyewe kanashughulikiwa. Kwa hiyo rais anashughulika na mambo yote ndani ya nchi. Mamlaka yangekuwa yamegatuliwa kama wanavyofanya wenzetu wa Kenya. Sasa hivi unaona wanachagua magavana wakati ule ule wanapochagua rais, wale magavana wanashughulika na sehemu zao. Kwa hiyo mambo ya Njombe kwa mfano yanashughulikiwa na watu wa huko huko Njombe, au kwa mawazo ya Chadema ni kwamba labda yatashughulikiwa na serikali yenye kuongozwa na labda waziri kiongozi na bunge la kanda ya Nyasa huko huko. Hamna haja rais akienda kule ni ceremonial. Hana haja ya kwenda na mtu yoyote, kwa sababu kwanza atakuwa hahusiki na jambo lolote. Si ndio bana? Kwa sababu yani mambo ya wao watayafanya wao. Kama ambavyo sasa hivi tunaona watu milioni 2 or so wa Zanzibar wana rais wao, wana mambo yao. Rais wa huko hawezi kwenda huko, anaenda na mawaziri wengi wa nini? Kwanza mawaziri wengi sio wa muungano, which means hata tukiwa tumegatua mamlaka, dhana ya kugatua mamlaka kwangu mimi maana yake ni kwamba tutakuwa yani na serikali inayofanana kama ile tunayoiona Zanzibar. Watu wana mambo yao, wanatozana kodi kadiri wanavyopenda wao, wanavyojiona wana uwezo nayo, wanatengeneza mambo yao, hawana mambo aliyokuwa anaita Tundu Lissu ya omba omba. Watu wanaishi kwa kuombaomba tu, yani watu wako Njombe wanaomba kitu eti kusudi barabara wanaomba kujengewa. Kwani wao hawawezi kutengeneza? Yani kwani wao si wanaweza wakajitosheleza wenyewe? Mambo ambayo ni ya kitaifa ndio yatashughulikiwa na taifa. Na mambo ya kitaifa kama ukichukua rasimu ya Jaji Warioba ile rasimu ya pili ni mambo saba tu, ni mambo ya ulinzi, mambo ya uhamiaji, basi mambo mengine yote yanafanyiwa huko huko chini. Kwa hiyo rais hata akienda kutembea kule anakutana na watu waliochaguliwa huko huko, na yeye anakuwa kama ambavyo rais wa Tanzania anapokwenda Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Muungano anapokwenda Zanzibar hana haja ya kwenda. Kwanza mawaziri walio wengi hawashughuliki na mambo ya Zanzibar, yote mengi sio ya muungano, si ndio bana? Kama ni kilimo, ni maji, yote hayo sio ya muungano. Kwa hiyo hana haja ya kwenda nao kule. Lakini kwa huyu rais wa Jamhuri ya Muungano shirikisho ndio vile vile rais wa Tanganyika. Na halafu kwa sababu hakuna kugatua mamlaka, hakuna viongozi wengine waliochaguliwa, wala hakuna mabunge ya wilaya, hamna mabunge ya mkoa, hamna mabunge ya kanda, mambo yote yamerundikwa mahali pamoja. Kwa hiyo rais ni kama anaonekana kama ni mtu ambaye tunamuomba kila kitu. Yaani ulimuona pale Njombe sijui yule sijui mbunge wa Makambako, yani anasema mama hiki, mama hiki, ameleta hiki, ameleta hiki. Sasa unajiuliza yani sasa kwani huyu rais amebeba hivi vitu kutoka mfukoni mwake au ni tokana na kodi watu wanazolipa? Kwa hiyo ni kweli kabisa, yani hizi tozo zinatokana na kwanza na serikali centralized, lazima liwe expensive. Kwa sababu kwa mfano ungeniuliza mimi, ungekuwa na wenye viti wa mikoa waliochaguliwa wanaoongoza vikao vya mikoa huko, hawahitaji kuwa na mtu ambaye yani analipwa hela nyingi, kwa sababu yeye anatoka huko huko, ana shamba lake huko huko, ana kiwanda chake, haina haja ya kwamba alipwe. Sisi tutamlipa mtu ambaye yani baadaye ya kwa mfano kwenye ngazi ya wilaya una mkurugenzi wa maendeleo, una DAS, Una mkuu wa wilaya, wote hao ungeweza ukawapoteza kabisa wasiwepo, yani ambaye ni gharama tu, sio bana? Okay, ukaweka mtu ambaye ni mwenyekiti ambaye atakuwa na shughuli zake, analipa labda posho kwa vikao, then tunamwajiri mkurugenzi ambaye ndiye analipwa. Kwa hiyo ndugu Jordan, yani swala la katiba linahusika na haya mambo ya tozo za kila mahali. Kwanza baraza la mawaziri la nini kubwa kiasi hicho? Unanielewa? Yani hilo ni kwa sababu yani mambo yote yamerundikwa mahali pamoja na matokeo yake ni kwamba ni inefficient. Sio bana? Okay? Na ndio maana rais anatembea na hawa watu ambao wanatakiwa kujua the details ambazo na wenyewe hawezi kuzijua, kwa sababu huyu mtu ambaye anakaa Dodoma anawezaje akajua mambo ya Njombe? Mimi nafikiri ndio maana nilikuwa nasema ndugu yangu Jordan, ukifikiria kwa makini hili swala la katiba ya Tanzania utagundua kwa nini mambo hata na haya mambo ya tozo yanatokana na hilo. Asante sana.
Ya, asante sana mwalimu wetu Azaveli Lwaitama kwa ufafanuzi mzuri. Nadhani sasa hata Jordan naye ameweza kuconnect dot sasa tunavyomwambia ni shida ya katiba na wala sio kinginecho ndio inayopelekea haya yote kuwa ya mazonge mazonge ya ajabu ajabu, kwa sababu katiba ndio inayotoa mwanya wa haya kutendeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Jordan, labda kama una swali kwa mzee wangu kabla hajatoka na yuko Shinyanga, nadhani baadaye tutajiunga nao na namwomba Brother Arthur hapa aje aturekebishie topic hapa iendane na mambo ya Shinyanga. Naam, karibu Jordan, kama una swali una hoja kwa mzee wangu kabla hajatoka. Karibu sana.
Aise, ninashukuru mzee wetu kaongea vizuri sana, akaongea vizuri sana. Mimi kwa kweli nilichosema mwanzo nimesema kwamba hebu tuweke pembeni hiyo katiba, najua ni mbovu na tunaihitaji. Yaani sina ubishi na katiba ise, sina kabisa ubishi, lakini pamoja na ubora ubaya wake, yani ilivyo katiba ubaya wake, lakini kwa nini mtu asitumie tu common sense kwamba Watanzania sasa hivi tunafanyaje? Uchumi wetu uko chini, gharama za maisha ziko juu, lakini msafara kutoka Nairobi kwenda Uganda, kwa nini tunabeba watu wengi sana, tena watu viongozi, magari au ndege au nini? Yani hizo gharama kwa nini zisiweke kwenye tozo zipunguze maisha ya wananchi eh? Yani ndo issue yangu ndo hiyo, sio kwamba eti swala la katiba ni katiba yetu kwa kweli sio kweli, sio, lakini kwa nini mtu asitumie tu common sense kuangalia na jinsi ambavyo maisha wa Tanzania jinsi yalivyo kwa sasa hivi. Yaani ndo hicho kitu nilikuwa naongelea, japo mzee ameongea mambo mazuri sana. Asante kaka Musukisu.
Asante Jordan. Mheshimiwa mzee wangu Azaveli Lwaitama anaujaribu kuweka kama swali, kwa nini mtu asitumie common sense kwenye kuandaa misafara hii na kuepusha gharama kubwa ya safari hizi ambazo zinatumia mabilioni ya shilingi, walau haya mabilioni basi akakave sehemu nyingine kama kwenye miamala na mambo ya mafuta ya petroli. Naam, karibu mzee wangu, kwa nini kusiwepo na common sense? Kwa nini nakosekana common sense mzee wangu? Karibu. Sijamuona mzee kurudi. Sijui kama nasikika Jordan, unanisikia vizuri Jordan? Sijui kama unanisikia au
Unasikika, unasikika. Naona kama Mheshimiwa Zaveri yuko na
naona atakuwa amesogea mbali na simu yake. Atarudi, tutajaribu kumpa hilo swali pia. Elia naona na
Bado nipo, sijasikia swali lakini.
Ye, anauliza hivi, yani anajaribu kuweka swali kama swali hivi kwamba kwa nini hakuna common sense ya viongozi kudhibiti matumizi mabaya ya rasilimali fedha kwenye misafara na kuwa na kitu cha kidogo kama msafara mdogo tu hivi. Kwa nini lundo la mawaziri? Kwa nini na rais humo humo? Karibu. Kwa nini hakuna common sense?
Kwanza tungekwenda kwenye msingi zaidi. Hivi tuseme katika Tanzania, mimi nimetembea nchi nyingi sana.
Norway kule nilikuwa nafundisha kwenye jengo la nyumba ya kulala ya hii ambayo wanaita flats za serikali hizi zinazojengwa na serikali na mnalipa, nilikuwa nakaa na mawaziri wanapanda mabasi asubuhi, sio bana? Okay, hamna waziri aliyekuwa anapewa gari. Gari ni kwa ajili ya waziri mkuu na watu wanaomzunguka basi. Yani kila mmoja anapewa mshahara ambao akitaka kununua gari anunue, akitaka kupanda basi apande basi. Matokeo yake kila mtu ana interest, ana maslahi na public service. Yani kila mtu, yani mawaziri, wakurugenzi katika nchi hii, katika nchi ya Tanzania, mtu akishaitwa mkurugenzi, mkuu wa nini, mkuu wa nini, gari, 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 ili gari anazunguka nalo lina mabasi. Mimi nimetoka Dar es Salaam kuja Shinyanga kwa basi. Ukiangalia huduma za basi za ovyo, unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu mawaziri huwa hawatumii mabasi, kwa sababu wakurugenzi hawatumii mabasi, wanatumia magari. Kwa hiyo hata mafuta tunatumia mafuta mengi kwa sababu yani kila mtu ana gari, kila mtu ana gari. Wewe unajiuliza hiyo gari la nini? Kila mtu anatakiwa kutumia public transport. Dar es Salaam tumeweka hata na hiyo nani hiyo ya mwendo kasi, lakini inavyojazana haina ruzuku juu yake. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ikilipa kiukweli kusudi iboreshe huduma, mabasi yawe mengi, haitawezekana kwa sababu watu mishahara yao ni midogo na mawaziri hawaingii kwenye magari yale. Kwa hiyo watu wanabanana mle, wanapata shida. Kwa hiyo msingi wa uongozi katika nchi ni kwamba watawala wajitenge na watu wanaowatawala. Ni kama kwamba yani bado tunatawaliwa. Yani wakoloni walikuwa wanaweka nafasi kati ya unayemtawala asije akakuzoea. Kwa hiyo hata na sisi yani baada ya uhuru tumeweka nafasi. Yani kwanza hawa wanaoteuliwa kila mahali wangekuwa wanachaguliwa, wangekuwa wanajishusha mbele ya watu waliowachagua, lakini wanateuliwa. And then kuna watu wengi ambao wanateuliwa, alafu kila mmoja anapewa marupurupu ambayo sio ya lazima. Wewe kwa nini huyo unakueleza au mawaziri niliokuwa nakaa nao wakati mimi nafundisha University of Helsinki, yani ni mawaziri lakini wanakaa kwenye flat na wanalipa kodi kama mtu yoyote na wanapanda public transport. Kwa hiyo gharama hamna. Lakini sisi yani lakini swala kubwa ni kwamba rais anapozunguka nchi nzima, kwa sababu rais ndio mkuu wa kila kitu ndani ya nchi. Hata kushughulikia juu ya kununua kalamu ni yeye, hata kushughulikia juu ya kununua sijui nini Bunsen burner kwenye sekondari ni yeye, hata kushughulikia kuajiriwa kwa sijui nani mfagizi mahali ni yeye, kwa sababu kila kitu ni TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na serikali za mitaa kwa kweli hazipo Tanzania, kwa sababu baada ya kuvurugwa hata na ile uchaguzi wa ngazi ya mtaa, watu wote ni kama waliwekwa pale na Magufuli. Kwa hiyo wote wanangojea Magufuli awaamrishe hiki awaamrishe. Kwa hiyo na hii utamaduni huu uliletwa na Magufuli, anazunguka na maana yeye ndiye anagawa hela, yeye ndiye anaamua, yani wala hakuna hata kufuata bajeti iliyopitishwa na bunge. Anaweza kapita akasema hii barabara nimewasikiliza vizuri na wapa, wakati ambapo barabara inajengewa hoja kwenye kikao cha watu waliochaguliwa. Sio bwana? Hakuna rais, hakuna hela ya rais mahali popote. Hata na mikopo ya nje ikirudishwa inapita kwenye mkondo ule ule wa kupitishwa na vikao vya mabaraza ya watu waliochaguliwa kusudi iweko uwazi na kugawana kesi vizuri. Lakini katika Tanzania hasa baada ya Magufuli kutengeneza utamaduni wa rais kutembea na maburungutu ya hela na kugawa hela, na hivi wakati wa Nyerere uliwahi kusikia mtu anasema Nyerere amejenga shule? Hakuna. Na yeye alitawala miaka 26, lakini Lissu alikuwa anakataa vitu vya aina hii. Sio bwana? Na kwa nini mawaziri wote wakusanyike waende, hata na mkuu wa mkoa akiwa anatembelea, wote wanakusanyika wanazunguka naye. Watu hawafanyi kazi, wanazunguka na huyu anayetembelea. Yaani ni kwa sababu tumetengeneza utawala kama wa kifalme hivi. Yaani kwa hiyo mtu huyu baba sijui mama sasa hivi anazunguka na gawa hii misaada, hii fadhila, na watu wote wamekaa wanatetemeka wanamwimbia ngonjera hizo. Kwa hiyo ni tatizo la kikatiba. Ni tatizo la katiba lililotokana na sisi tulivyotengeneza katiba ya kijamhuri ile kama anavyoeleza Tundu Lissu vizuri.
Hiyo katiba ya kijamhuri ya 62 tuliondoa gavana tukaweka rais, alafu tukampa rais mamlaka yote aliyokuwa na gavana, ambayo ilikuwa ni makosa. Ilitakiwa watu wengine wote wachaguliwe, na wakishachaguliwa huyu rais hana haja ya kwenda huko kuzungumza kitu chochote, kwa sababu mambo yote yanafanyika huko huko. Kama kutakuweko kitu kama msaba top up inayotoka federal government, hiyo itaamuliwa na kabunge kadogo tu pale, wala rais hahusiki nako. Rais anahusika na kitu gani? Yeye rais ni nembo, anazunguka tu kuwapa faraja watu na kuwafariji basi, na akizunguka peke yake ndio vizuri, si ndio bana? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ni dhana ya kuongoza nchi ambayo tumerithi kutoka kwa ukoloni kwamba governor ni everything. Ukitoka governor akuja malikia basi, si ndio bana? Okay, ila huyu governor wa kwetu amechaguliwa enzi za Nyerere, wala walikuwa anachaguliwa, lakini enzi hizi tangu hasa wakati wa Magufuli anajichagua mwenyewe. Sasa katika mazingira ya namna hii huwezi kunieleza tuna muda wa kutosha kuendelea kubaki na hii ujinga huu, kwa sababu ndio maana tutaendelea kuwa na tozo, kwa sababu serikali lenyewe lina matumizi yasiyo ya lazima. Yaani wewe unampa kila mtu gari, kila mtu gari, kila mtu nyumba, kila mtu akitaka kutoka Mwanza akitaka kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, gari unatoa wewe au ndege. Why? I mean, alipwe mshahara, mshahara utoshe. Yeye akiamua kwenda na gari sawa, akiamua kupanda basi sawa, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo ninachosema ni tatizo la constitution, ni tatizo la kikatiba, la ukatiba. Yani ndani ya vichwa vyetu humu tumetengeneza dhana za hatari ambazo ni gharama kubwa mno. Kila kitu kinafanywa na rais, na rais akionekana ndio watu wana garagara chini kubembeleza hiki, kubembeleza hiki. Unawasikia wanasema ameleta mabilioni, ameleta mabilioni. Kwa hiyo wanakujikusanya pale, wanakuja kumbembeleza. Yani kama watu wangekuwa wanajitawala, wanakwenda kumbembeleza nani? Wanakaa vikao na kuamua. Wanasema tunahitaji top up from somewhere, wanaomba top up from somewhere kwa formula itakayo imewekwa, si ndio bana, kwamba federal government itakuwa inachangia nini kwenye kitu gani? Kwa hiyo ninachosema tumechelewa. Afrika nzima tumechelewa, lakini at least wazee wa Kenya wamewahi. Afrika ya Kusini ndio walishawahi tangu mwanzo, si ndio bana? Lakini sisi tumechelewa, hatuwezi kuendelea. Mimi nakuhakikishia kama tunaendelea na uongozi wa nchi wa njia hii.
Asante, asante sana mzee wangu. Nadhani sasa Jordan, swali lako la kuhoji kwa nini mtu asitumie common sense. Common sense inashindikana kuwekwa kwa sababu ya ubovu wa katiba, kama ambavyo mzee wangu hapa amejaribu kudadavua kwa kina. Katiba ndio imetufikisha hapa, kwa sababu ndio imetengeneza mfumo wa ulaji pesa. Unaona ambavyo mzee wangu amedadavua hapo kuhusiana na matumizi magari, kila mtumishi gari, kila mtumishi nyumba, kila mtumishi awe na dereva, kila mtumishi yani ana yes, kwa kweli yani nimefurahia sana mzee wangu ulichosema kwamba kuna taifa huko wanatumia tu mshahara kwa kiongozi, kama ni waziri ni mshahara wake peke yake, atajua mambo ya nyumba yeye, atajua mambo ya usafiri yeye, atajua mambo ya mlinzi yeye, atajua mambo ya sijui awe na dereva yeye. Hiyo ndio inatakiwa iwe hivyo, ili ilete uzalendo, huyu waziri awe na machungu na nchi yake. Sasa hii ya kufika tu leo fulani ni waziri, unamtajirisha pale pale, utamkumbuka saa ngapi maskini ambaye analala na njaa kule Tandahimba huko? Atamkumbuka saa ngapi sasa? Kila umeshamnufaisha, umeshamjaza mapesa pale pale, gari, pesa, mafuta, dereva, walinzi, nini, ghasia zote. Sasa ndio maana mimi najiulizaga mzee wangu kwamba hivi kwa nini namba au figa ya bajeti ya Tanzania miaka yote, figa ya upande wa matumizi mbona inakuwa kubwa kuliko upande wa mapato? Sijui kama mnanisikia hilo swali langu. Kwa nini figa ya
Mimi nafikiri ndugu, unasikia ndugu yangu?
Na
Vyeo vya kirasimu, vyeo vya kirasimu, vyeo vya kiutawala vimekuwa vingi na vinalipwa vizuri zaidi kuliko vyeo vya kitaaluma. Unamkuta mtu, ndio maana maprofesa wengi anaacha kufanya uprofesa, anatafuta kuwa waziri, anatafuta kuwa mbunge, si ndio bana? Okay.
Yani unamkuta mtu ni engineer anatafuta kuwa waziri, anatafuta kuwa mkurugenzi, yani anatafuta kuwa hata mkurugenzi wa wilaya. Yani vyeo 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 vya kila simu. Mkuu wa wilaya anachunga wengine na yeye anachungwa na RAS, na RAS anachungwa na RCO na yani mkoloni yeye alikuwa anaona natives wanatakiwa wasijitawale. Kwa hiyo anasema kuna native authority, yani ni utawala wa aliyoukuta pale wa aina fulani, alafu anaweka DC, sio bwana, anaweka na regional security officer, anaweka na provincial commissioner kuwachunga hawa natives wasije wakavuka mpaka. Sasa sisi baada ya uhuru yani tumeendelea na vyeo vya ajabu ajabu kama DC na PC, yani vya kuchunga natives wasije wakavuka mpaka. Yani kwa nini natives wasijitawale? Yani hawa natives walikuwa wanajitawala kabla ya mkoloni. Kwani kabla ya mkoloni wananchi walikuwa wanajitawala wenyewe? Si walikuwa yani Wasukuma, Wahaya, Wahe, si walikuwa wanajitawala wenyewe? Si walikuwa ni mifumo yao ya huko ya kujiongoza? Sasa ilikuwaje? Yani mkoloni ameweka vyombo vya kuwachunga, na sisi tumeviacha, vimevibaki pale pale vyombo vya kuwachunga. Ndio maana unamkuta eti mkuu wa wilaya eti yuko ni mjumbe wa kamati ya siasa ya chama tawala. Eti mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya chama tawala. Alafu eti ndio yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Sasa huyu unafikiri ataruhusu kongamano la katiba la chama kingine? Wewe unafikiri ataruhusu? Yaani huyu yuko pale kulinda chama kilichomweka pale. Sio bana? Na analipwa mshahara, sio kusudi ahangaike. Angalia huyu nani Chalamila amekwenda kule Bukoba juzi, anajipendekeza pale, anasema sijui nini tutaondoa nani barriers, sijui hizo barriers ziliwekwa na nani? Yani hiyo anatafuta cheap popularity kusudi baadaye yani, lakini yani mimi ninachojiuliza, jamaa mmoja alikuwa anauliza huku kwetu, anasema huyu mkuu wa mkoa mzuri, nikamuuliza umemchagua? Yeye yuko ana malengo, yani yuko pale kuhakikisha kwamba wagombea wa CCM watapita. Yuko pale, yani madhumuni yake kuwa pale ni kuhakikisha kwamba serikali inapendwa. Serikali walau kwa njia moja au nyingine inapendwa kusudi iendelee kuweko madarakani, iambulie kura za kuibia zipatikane, lakini walau ziwepo za kutolewa kwa hiari. Si ndio bana? Jiwe yuko pale kwa sababu ya hiyo na analipwa. Ndio inakera hiyo. Yaani unakuta mkuu wa mkoa yuko pale kwa sababu ya za kisiasa, alafu amewekwa na rasi. Yaani rasi ndio actually ndio anafanya mambo ya utendaji. Sasa huyu mkuu wa mkoa anafanya nini pale? Si ndio bana? Okay. Yaani hapa singeweza akaweka cheo ambacho cha kuchaguliwa ambacho sio permanent, ni cha vikao tu. Kwa hiyo hatuna haja kuingia gharama tena pale. Si ndio bana? Okay. Na hakuna sababu yoyote ya kuweko gari. Si ndio bana? Kwa sababu sana gari lake bana. Kama hana atapanda basi kama watu wengine. Kwa sababu kwani kukuteua, kukuchagua wewe unakuwa tofauti na sisi tuliokuchagua. Kwa hiyo ndio nasema tatizo la kikatiba limeanzia tangu 62. Tumelifuga we kwa sababu wakati wa Nyerere, kwa sababu yule alikuwa ni mtu ambaye anatumia common sense anayezungumza Jordan, walau yule alikuwa anatumia, lakini hawa walaji hawawezi kutumia common sense kwa sababu kwenye ulaji kuna common sense gani? Ukishapata kiwewe cha accumulate, ukishapata kiwewe cha kutajirika binafsi, una mawazo tena hayo mengine. Na ndio maana wanaweka hata na hizo tozo ambazo ni flat rate tu, yani wewe baada ya progressive taxation unaweka tena, unawasikia wanazungumza tena, ukikusanya vidogo vidogo. Ndio maana Mheshimiwa Magufuli aliweka hata na 20,000 kwa machinga. Anakusanya 20,000 20,000 kutoka kwa machinga. Anasema hiyo iko effective kwa sababu ukichangisha hela ndogo ndogo kutoka watu wengi unapata hela nyingi kweli. Si ndio maana? Okay. Ndio mawazo ya watu ambao yani wamepata yani hawahofu hata hawana hofu ya Mungu katika accumulation through means ambazo ni illegal na evil actually, kwa sababu wewe unawatesa watu wadogo huku kusudi upate hela uingize kwenye gari expensive. Yani unatoza watu kusudi uwe na gari la kutumia kwenda kubeba majani ya mifugo yako wewe. Inakasirisha wakati mwingine.
Yani kwa kweli ya. Nilikuwa naangalia picha moja, sijui ni rais alikuwa sijui huko kusini huko jana, sijui juzi, anasema watu wana Watu wananiandika kwenye mitandao kwamba hata kwenye ziara zangu watu hawaji. Mbona leo watu wamekuja wengi? Mbona watu ni wengi sana? Unaona rundo la watu lililoko hapa, eh? Kwa nini mnaniandika ovyo wakati watu wanakuja wenyewe wengi? Lakini nilivyoangalia picha ya magari ya mawaziri, jamani, kwa kweli tuna kazi tunayo. Ya, nikupe nafasi Mheshimiwa Elia, kama una swali au kama una mchango kwa mzee wangu hapa, kama una swali lolote, karibu sana Elia, karibu sana.
Mzee alisha amegusa sana. Nilitaka kuuliza tangia awali kwamba unajua uongo wa CCM wanasema sijui wanapambana na umaskini, lakini yani ile nia ya kweli hayakuna, kama alivyosema mzee kwamba watu wameshalewa, yani tamaa imeshawaka kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe, kwamba hivi kweli, mimi nilikuwa nataka kuuliza mara zote, nasema hivi ni kweli ni lazima sijui mbunge sijui nani sijui waziri eti ni lazima awe na V8, ni lazima awe na gari ya bei ghali inayekula mafuta sana? Hivi kuna ulazima gani ya mtu kuwa na hiyo gari? Kuna ulazima ni nini hasa? Kama wao si wakandamizaji, wanasema tuimarishe usalama wao, tuimarishe nini hasa, wana nini cha ziada sana cha kufanya hao mtu aogope afanye hivi kama yeye si mkandamizaji? Kwa sababu kama mtu ni wa haki na anahudumia tu, hamna sababu ya mtu kumdhuru huyo mtu mwingine, wangeenda tu sawa. Sasa sijajua ni kwa sababu yeye amelijibu, lakini kuna ulazima gani mtu akitumia tu akinunua gari kidogo tu ambacho anaweza kutembelea? Kwani kuna tofauti gani akienda tu akinunua tu akawa na gari tu ndogo tu? Kuna ulazima?
Ukiniuliza mimi, kuna siku nyingine nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Lissu, nasema mimi kwenye kichwa changu mimi nafikiri watu wote walio kwenye nafasi za kuchaguliwa wasilipwe mshahara, kwa sababu unachaguliwa uende kwenye kikao, si ndio bana? Unafanya maamuzi, baada ya pale unarudi kwenye shughuli zako ambazo ndio zilikufanya ukachaguliwe. Kama ni mwalimu, rudi kwenye walimu. Kama ni mwanasheria, rudi kwenye wanasheria. Kama ofisi hiyo ya mbunge inahitaji huduma ya research kwa mfano, hiyo hela itolewe moja kwa moja kwa ofisi hiyo, sio itolewe kwako. Kwa hiyo mimi ukiniuliza mimi, mbunge anatakiwa kulipwa mshahara wote, anatakiwa kupewa posho tu ya wakati wa kikao, na hiyo itapunguza gharama za serikali vibaya mno, si ndio bana? Okay, tena ndio kabisa ile kusema kwamba anunuliwe gari, yani hiyo ni mwenda wazimu. Yani huyu anawakilisha watu. Yani sisi, mimi niko tayari tuweke hata na jimbo linaitwa la matajiri na wenyewe wawe bungeni bwana, si ndio bwana? Okay, matajiri na wenyewe na watu wao, wakulima na wenyewe na watu wao, si ndio bwana? Okay, viti maalum kwa ajili ya mabilionea, fine, I have no problem. Mimi mtu wa demokrasia, na wenyewe wana haki ya kuwakilishwa, lakini kila mtu atumie hela yake, asibadilike kutoka kwa kuwa tofauti na hao anaowawakilisha. Tatizo la Tanzania ni kwamba kwa kuweka mfumo wa uchaguzi uliopo huu ambao unahitaji hela nyingi, ndiyo maana unakuta na baada ya kuondoa miiko ya uongozi ya Azimio la Arusha, ndio maana unakuta ukiangalia wabunge walio wengi ni hawa hawa wafanyi biashara wenye mali nyingi. Yaani kwa mfano mimi nimekuja Shinyanga kwa gari la Abudi. Abudi ana magari, alitupeleka kwenye yadi kule, sijui walikuwa wanafanya nini kule, ana mabasi kibao, alafu huyu analipwa milioni 11 tena kweli? Yani sisi ni wenda wazimu. Yani Abudi tunamlipa hela milioni 11 tena na posho kusudi aende bungeni atetee mambo ambayo yanahusiana na biashara zake kweli? Yani sisi tuna akili sawa sawa. Yani angalia wabunge walio wengi ni watu wa aina gani? Mimi sina tatizo la kwamba wawe na matajiri, lakini wasilipwe hela sasa. Yani wanalipwa vipi?
Nikukatishe kidogo, nikukatishe kidogo mzee wangu, nikukatishe kidogo.
Yani hawa watu ni matajiri already, alafu wanalipwa hela tena.
Yes, nikukatishe kidogo mzee wangu. Mbunge wa jimbo langu la Magu anaitwa Kiswaga, ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana masheli alafu ameyatandaza huko huko jimboni, anauza mafuta ya petroli, diesel na takataka kama hizo, na ana viwanda huko huko, ananunua mazao ya pamba na majineri.
Endelea, endelea.
Sasa ujiulize, huyo ndo mbunge ananunua pamba ya wakulima, huyo mbunge anawauzia wakulima, anawauzia wananchi wake wa jimbo lake mafuta ya petroli. Ni tajiri huyo, analipwa mamilioni 12 kila mwezi na ndo mbunge. Sasa jaribu kulinganisha sasa na umaskini wa wananchi wa jimbo hilo, alafu uangalie yeye akiwa bungeni ana act namna gani na hivyo vitu vyenyewe vilivyomzunguka. Endelea mzee wangu, karibu.
Sasa naomba
Mimi sina tatizo na matajiri kwako bungeni. Mimi sina tatizo na hilo. Mimi tatizo langu ni hivi.
samahani, naomba kuuliza tena kuongezea hapo, alafu jibu amalizie.
Kwa halo? Sawa sawa.
Nitaka kujua pia, sielewi, nisaidie. Vipi kuhusu mbunge na waziri? Huyu mapa, yani mshahara, posho, wanalipwa na wanalipwaje? Hebu nisaidie kuelewa hii. Analipwa mshahara posho wa ubunge na analipwa tena posho wa waziri au analipwa mshahara wa waziri? Nisaidie kufafanua hapo pia, nisaidie kuelewa.
Hiyo ya ubunge na uwaziri hiyo kidogo mimi sidhani kama ina tatizo sana such, kwa sababu hata ukitumia logic ya kawaida kilicho kikubwa zaidi ndio utakachochukua, si ndio? Yaani kama wewe kwanza unakuwa waziri kwa sababu ni mbunge, si ndio bwana? Kwa hiyo unapata ile VX kwanza ambayo unagharamiwa au unakopa kwa garanti ya serikali and then baadaye unateuliwa waziri and then of course kama kuna mshahara wa waziri lazima utakuwa ni uko kidogo zaidi, si ndio? Kwa hiyo wewe utauacha ule wa ubunge, lakini ukiachwa tu kwenye ubunge unarudi kwenye ule ule wa ubunge. Kwa hiyo wewe mambo yako ni mazuri siku zote, si ndio bwana? Lakini mimi shida yangu ni hivi, mimi nataka matajiri wawepo bungeni, sina tatizo na hilo. Mimi ninachosema ni hivi, kama mtu ambaye ni kama mimi ahoe hai hivi akichaguliwa mbunge asipewe mshahara, si ndio bwana? Aendelee kuwa hohe hai. Si walimchagua kwa sababu ni hohe hai bwana, watamchangia bwana. Watu akina hasa hawa huwa wananichangia, wataendelea kumchangia, haina shida, si ndio bwana? Okay, akiingia mbunge ambaye ni tajiri, safi. Wako watu wanaweza kama ni tajiri na akapenda watu. Kwa mfano watu kama Mheshimiwa Mbowe ni tajiri lakini anapenda watu. Kwa hiyo mimi sina shida na hiyo, lakini ninachosema ni kwamba asilipwe mshahara. Sasa analipwaje mshahara wakati ambapo hiyo kazi anayofanya sio ya kudumu, ni ya muda? Na pili, kwa sababu tumerundika kwenye bunge la jamhuri, tumeweka mambo mengi mno. Hivi tungegatua mamlaka kama South Africa, kama Kenya, si ndio bana? Ingawaje Kenya na wenyewe hawajagatua sana, bado wanaona wanang'ang'ania madaraka ya central government, si ndio bana? Lakini mahali ambapo yani umegatua mamlaka ya kwenda Bavaria huko, watu wanajiendesha wenyewe huko. Ili bunge la jamhuri likishughulika na mambo saba, si linaweza kakaa wiki mbili likamaliza bajeti ya kuhusu defense na nini na nini ikaisha, si ndio bana? And then mabunge yote yatakuwa yanashughulika na mambo ya area yake ambayo sio ya shirikisho. Kwa hiyo hata na wabunge watakuwa wanakaa kipindi kifupi. Kwa hiyo unaweza kuwapa hata na 500,000 ukipenda, lakini ili mradi hawana mshahara, wape 500,000 wakae wiki mbili wamalize kazi. Lakini hili bunge la Jamhuri ya Muungano kwa sababu linashughulikia mambo yote yasiyo ya muungano ya Tanganyika, linaweza kakaa miezi miwili mitatu, linashughulika na mambo ya vyoo, matundu. Yani unajiuliza hivi kweli, yani watu hawezi kukaa huko Njombe wakashughulika na mambo ya kwao huko within a shorter period na wakaondoka, hata ukiwalipa posho nzuri tu, si ndio bana? Okay, ku even out, si ndio bana? Mimi sina tatizo na hilo, lakini tatizo langu ni hili tu kwamba mtu tayari ni tajiri, tunamlipa na mshahara kweli? Serious? You know, yani kwa nini tusitoe huduma kwa ofisi ya mbunge? Si ndio bana? Tutoe huduma kwa ofisi ya mbunge ashughulike mambo ya ubunge, lakini yeye asipate mshahara kwa sababu yeye ubunge wake ni vikao, yeye sio mtendaji, si ndio bana? Ni vikao, si ndio bana? Okay, na nafikiri pendekezo la kwenye rasimu ya pili ya Jaji Warioba kwamba yani mawaziri wawe mawaziri na wabunge wawe wabunge ni safi, si ndio bana? Wewe ukiteuliwa waziri unateuliwa on merit, on professionalism, unafanya kazi, unalipwa, umeajiriwa, basi, si ndio bana? Bungeni unakwenda kuhojiwa tu, sio na wewe unakaa ndani ya bunge alafu umeleta hoja, alafu na wewe mwenyewe unapiga kura juu yake hoja ambayo ulileta bungeni. Mambo gani hayo? Si ndio bana? Yani wewe umeleta hoja bungeni na wewe ni waziri, lakini wewe vile vile ni mbunge, halafu unapiga hoja, unapiga kura na wewe unachangia kwenye kura za kupitisha hoja uliyoileta bungeni. Sasa hii biashara ya wapi? You know, yani alitakiwa waziri anakaa kama Marekani, unawaona pale, unawekwa kiti moto, unawekwa bench, wewe unahojiwa, Alafu unatoka nje watu wana make a decision. Ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo watu watakuwa wanaowakilisha watu wapewe posho nzuri tu, lakini wakae vikao vifupi, wamalize kazi, wawaache watendaji wafanye kazi na watendaji walipo vizuri. Lakini the two must be separated, sio bwana? Okay. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, tunatumia hela nyingi kuweka hawa ma DC na ma provisional commissioners, district commissioners na provisional commissioners wa kikoloni hawa ambao tume proliferate. Wao walikuwa 9 sijui, sisi tumetengeneza 26 tulivyo na ulafi wa kutengeneza vyeo, si ndio bwana? Okay, na wilaya ndio tumetengeneza nyingi kabisa and then kila post tunaweka mtu wa kuchunga mwingine, kuchunga mwingine, and then natives wenyewe hawana hata chombo cha kujiongoza. Kwenye ngazi ya mkoa hakuna chombo cha kujiongoza, hakuna mtu aliyechaguliwa ngazi ya mkoa, hakuna mtu aliyechaguliwa kwenye ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, hakuna. Yaani kuna katibu tarafa, kuna katibu kata, wote hao wana mamlaka, lakini hawana authority ya mtu aliyochaguliwa ambao ndiye anawatuma, si ndio bwana? Kwa hiyo ninachosema, yani dhana tulizo nazo kichwani za kuongozana tangu uhuru ni completely ridiculous. Ni post colonial state ambayo ni colonial completely na ina gharama, na ndio maana hatuwezi kuendelea.
Asante, asante sana mzee wetu kwa shule hiyo nzuri ambayo kwa kweli tunajaribu kugain vitu vingi sana kupitia wewe hapa. Yani kusema ukweli kuna vitu ni kwa kweli sijui hawa watu wetu hata uwafundisheje hata uwaambieje, ni hawajawahi kubadilika kwa sababu ya hayo mazoea. Lakini nimekufurahia, kuna pointi moja umeizungumza, kila mtu atumie cha kwake, kila mtu atumie hela yake, kila mtu atumie hela yake. Yaani tungeweza kufika hapo, haya mambo ya kusumbuana tozo sijui nini mara nini mara nini, kila mtu angekuwa anaumia. Tungekuwa tunajadiliana vizuri zaidi kwenye kuweka hizi kodi. Yaani ingekuwa inawezekana kabisa kila mtu atumie hela yake, kila mtu awe nani awe nani, tungekuwa tunajadiliana vizuri sana kwenye kuamua kwamba tuongeze kodi kiasi gani, kwenye mafuta tupunguze kiasi gani. Lakini leo hii kuna watu hawatumii hela zao, tunawapa hela zetu, halafu hao ndo wanakwenda kutuwekea tozo na makato na madudedude ya ajabu ajabu kibao. Ndio maana hizi vurugu mechi haziwezi kuisha. Yeah, kwa sababu kama hivi hizi hela wanajaza magari kwenye mafuta mashangingi yao haya kwenda huko Tunduma, hawafii pinchi yote, sababu hela zinazolewa tu kwa hazina. Wekeni mafuta, jazeni magari mafuta, rais ana ziara, sijui waziri, sijui nani, mkuu wa mkoa. Ndio maana hata mabadiliko ya mkoa, mkuu wa mikoa yanafanyika mtu anapojisikia tu. Ana uwezo wa kuwasafirisha, kuwahamisha familia zao kutoka hapa kwenda kule, hana shida, hela zipo. Yani kwa kweli tutakuja kubadilika sijui miaka ya lini kwa kweli hili taifa, na kwa akili ya chama tawala iliyozoeleka hii ni pagumu sana. Lakini nimependa sana msemo wako mzee wangu kwamba kila mtu atumie hela yake, kila mtu atumie hela yake. Kwa nini hawaelewi eh? Nitoe nafasi kwa mwenzetu hapa ambaye naye tumekuwa naye muda mrefu hajazungumza hapa, kama yuko tayari kuuliza swali au kuzungumza chochote, tumpe nafasi aongee.